Naam kabisa, hii ni Sanga Media Tanzania na mbele ya kamera tupo na kipenzi cha wana lambalamba Zaka za kazi, wakoka mikate wa jiji ilipo Azamu na yeye yupo, wanakwambia ngoma ng'ado ng'ado. Vipi anko Zaka?
Ah, heri alhamdulillah, Kama kawa.
Kama kawaida. Bwana, mimi nikikulaga waga nacheka tu.
Ah, nini tena?
Nacheka.
Basi na mimi nicheke.
Mimi nacheka tu.
Mimi nikiona Man U nacheka.
Kwa nini?
Sasa si Man U bwana, si timu kubwa au?
Jana Yesu mbona tulichokifanya?
Eh, comeback eh? Eh, comeback ya hatari.
Eh, bwana,
Wale Crystal Palace wamewapiga piga wengi sana wale. Kwa hongereni sana bwana. Hongereni sana.
Na wanakuambia mzigo mgumu mpe msukuma. Na usikubalia dosis. Eh, bwana Zaka za kazi, wiki iliyopita kulikuwepo na mission za mechi za kimataifa na haikuwa bahati nzuri kwa upande wenu, mkapata kupoteza mechi zote mbili. Wengine wanasema kwamba mmepoteza labda huenda mkawa mna hofu, wengine wanasema kwa sababu nyinyi ni wachanga katika yale mashindano yale, lakini wewe kama wewe Zaka za kazi unaliongeleaje hili swala?
Ni timu ngapi zimepoteza mpaka sasa?
Ni timu nyingi.
Eh, sasa kwani hao wote wana hofu na hawana uzoefu wachanga?
Kuna wengine madiga.
Sasa umeona? Kwa hiyo ni football tu. Yaani tumepoteza kwa sababu ni football. Hivyo vitu vingine huwa havina maana kubwa sana. Yaani unaweza ukajifichia basi tunakosa uzoefu, lakini mwisho wa siku mtakiwa mcheze tu pale. Uzoefu huo una nafasi yake ya kuamua. Lakini kama maeneo mengine yako sawa sawa, uzoefu unaweza ukaa pembeni, kwa sababu kuna timu zenye uzoefu zinafungwa na timu changa zinafungwa, ambazo zinashiriki mashindano kwa mara ya kwanza zinafungwa. So haiwezi kuwa sababu tu uzoefu peke yake, kuna vitu vingine vingi sana vipo. Na ukizungumzia uzoefu, sisi kama klabu yes, hatuna uzoefu wa kutosha kwenye mashindano haya, lakini wachezaji wetu tulionao asilimia kubwa ni wazoefu wa mashindano ya kimataifa, wamecheza muda mrefu sana, so hatuwezi kwa sababu na wao ndio wanaokuwa uwanjani unajua, so hatuwezi kusema tu uzoefu uzoefu uzoefu. Ni kwamba tumepoteza kwa sababu kuna vitu havikwenda sawa sawa, tunajitahidi kuviweka sawa sawa, tushinde mechi zinazokuja.
Na nafasi ipo, maana mmepoteza mechi mbili, zibaki mechi nne mkononi na show inarudi tena mwezi Januari. Labda kwenye kipindi cha dirisha dogo kuna maeneo yote mnaweza labda mkono haya yamepelea pelea mnaweza kuongeza katika dirisha dogo.
Klabu iko tayari kuongeza, lakini hiyo ni makazi ya mwalimu. Mwalimu akitaka atasaidiwa. Klabu iko tayari kumsapoti mwalimu kwa kile ambacho anakitaka. So hilo sasa linabaki kwa swala la mwalimu. Nadhani kama ameshawasilisha maombi atakuwa ameshawasilisha. Kama labda nadhani anaweza kaendelea na wao, anaweza kaendelea na wao, lakini sifa ya timu ya mpira wa miguu hasa timu kubwa kama Azam FC ni kulitumia dirisha la usajili kila linapofika. Timu kubwa lazima iitumie angalau hata mmoja, yani haliwezi kupita hivi hivi tu, lazima mtumie aidha hata kupandisha wachezaji wenu wa academy, yani lazima aingie mtu mpya kwenye timu kubwa, lazima. So na sitakuwa hivyo hivyo.
Mnarudi katika show za NBC, mnakuja kukabiliana na Singida Black Stars. Nyinyi kama Azam FC mmejiandaaje kwa mchezo huu? Labda huenda labda kuna majeruhi yoyote, nataka kidogo waweke wazi mashabiki wa Azam FC na Watanzania kwa ujumla.
Kwanza kwenye kujiandaa ndo tunaanza leo kujiandaa, kwa sababu baada ya mechi yetu ya kimataifa tulikuwa na mapumziko kidogo. Sasa leo ndo tunaanza rasmi mazoezi ya kujiandaa na mchezo huo. Tutakuwa na mazoezi hapa jioni kuanzia saa 11, muda si mrefu kutoka sasa. Lakini kwa wachezaji majeruhi wapo, lakini sio majeruhi waliozaliwa sasa, yaani majeraha yao sio ya sasa, ni majeraha ya muda mrefu, ni wale ambao walikosekana mechi iliyopita na iliyopita na iliyopita. Kama Barakat aliumia kwenye mchezo wetu dhidi ya JKT. Adolf Mtasingwa yeye aliumia tangu msimu uliopita. Hao watakosekana, lakini wengine wapo kwenye timu wamerudi, wengine kwa majeruhi wamerudi, wapo kama kina Diakite washaanza kucheza kidogo, so wote wengine waliobakia zaidi ya hao niliowataja wapo wanapatikana.
Mnacheza na Singida Black Star, ni mchezo mmoja ambao Watanzania wengi wana wish kuuona, ikiwemo mimi mwenyewe. Ni kwa sababu mnakutana timu ambazo wote mnacheza mashindano ya kimataifa. Je, ni mchezo utakuwa wa aina gani?
Ni mchezo wa ligi kuu wenye hadhi ya mashindano ya kimataifa, kwa sababu hizi timu zinashiriki hatua ya makundi ya mashindano ya Afrika, zina wachezaji wazuri, makocha wazuri, zipo kwenye fomu nzuri, so mechi itakuwa nzuri sana, ambayo itakuwa mechi kubwa Na bora ya ligi kuu hadi siku hiyo mechi inachezwa. Hakuna mechi nyingine yote kubwa na ya timu za kiwango bora kama hizi zinazokutana ambao zimeshaicheza huko nyuma, hakuna tangu msimu umeanza msimu huu. So siku hiyo itakuwa siku moja bora sana na bila shaka watu wataenjoy sana mpira utakaopigwa.
Na utakuwa mtoko watu waje hapa Azam Complex.
Ya, nadhani watu wanajua cha kufanya. Watu wanaopenda burudani, wanaopenda mchezo mzuri waje, ni siku ya kuja kuenjoy game, itapigwa game bora sana hapa na watafurahi.
Mchezo utakuwa majira ya saa ngapi kwa wale wasiofahamu?
Saa 1 jioni, saa 1 usiku. Mechi itapigwa saa 1 usiku Azam Complex, usiku kama mchana. Taa kubwa, taa nzuri, mambo mazuri kabisa.
Kama tuko Wembley yani.
Au viwanja vingine vikubwa kama hivi.